السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Watukufu wa Islam, ndugu zetu katika msikiti huu Masjid Huda uliopo katika maeneo haya ya mji huu wa Mombasa, tumepewa jukumu na wenyeji wetu la kutoa baadhi alkalimat fi baadhi almasajid. Na sisi ndugu zenu tumetokea Tanzania. Lengo kuu na shabaha ni kuzinduana sisi Waislamu na kutanabahishana na kuelekezana yale ambayo yanahusu dini yetu tukufu ya Kiislamu. Na sisi biidhnillah alkarim katika fursa hii adhima tutazungumzia suala ambalo linafungamana na umuhimu wa tashih al-i'tiqad, kusahihisha itikadi. Ahlu sunna wal jamaa as-salafiyun يبدأون بدعوة الناس إلى تصحيح العقيدة. أهل السنة والجماعة katika da'wa zao wanaanza kuwalingania watu kunako kusahihisha itikadi, kwa sababu salamul umam marhunun bisalamati aqidatiha, kusalimika kwa umma kumewekwa rehani kwa kusalimika kwa aqida ya umma huo. Ili umma ubaki salama, basi aqida yake iwe ni sahihi. Na ndio maana mitume wa Allah alayhimus salam, la kwanza ambalo walianza nalo kwa watu wao tashih al-i'tiqad, kusahihisha itikadi. Hivyo suala la kusahihisha aqida ni suala muhimu kabisa. Bila ya aqida iliyokuwa sahihi, amali zetu za kiibada hazina tija yoyote. Wal a'mal mahma kathurat ma'a fasadi al-aqida fa innaha la tanfa'u sahibaha. Amal na wingi wake, lakini mbele ya ubovu wa itikadi hazina tija kwa mwenyewe yule ambaye anazitenda amali hizo. Ndio maana akasema al-Imam Muhammad ibn Abi Bakr al-ma'ruf ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu I'lamul Muwaqqi'in 'an Rabbil Alamin, akasema ahlu sunnati wal jamaa, amma ahlu sunna In qa'adat bihim a'maluhum qamat bihim aqaiduhum, wa ahlul bid'a idha qamat bihim a'maluhum qa'adat bihim aqaiduhum. Watu wa sunna wale wanaofuata mwenendo wa Mtume alayhi salatu wassalam, kama watakalishwa chini na amali zao, amali zao zikaonesha ya kwamba hazina uwezo wao kusimama, watasimamishwa ahlu sunna na itikadi zao. Na watu wa bid'a ikitokea wamesimamishwa na amali zao wazitendazo, kwamba tukiangalia katika upande wa ibadat, hawa wana ibada nyingi kabisa, hawa wamejiongezea mambo mengi katika dini, hawa wanayafanya haya, wameongeza na haya, wakaongeza na haya ambayo hayakuwepo katika zama za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa wanapopimwa katika upande wa amali, zikaonekana amali zao ni nyingi. Ibn Qayyim rahimahullah anasema watakalishwa chini kwa aqida zao. Aqida zao hazitowapa wao fursa ya kusimama, kwa kuwa ni aqida mbovu, aqida shirkia. Kwa tasihi al-i'tiqad amrun daruri, ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, sababu bila ya aqida njema amali ya mtu haitakabaliwi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikaa miaka 13 katika mji wa Makka akilingania suala la kusahihisha itikadi. Yaqulu rabbuna jalla fi ulahu wa 'azuma fi 'ali samah ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. Anasema subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa hakika umeteremshiwa wahi Muhammad, wa ila alladhina min qablik, na wale waliopita kabla yako ewe Muhammad. Yani wewe umeteremshiwa wahi na ndugu zako katika mitume na manabii, wakaambiwa mithili ya unavyoambiwa wewe, la in ashrakta, kama utafanya shirk. Wanasema ahlul ilmi ala fardhi taqdiri, Allah anakadiria, wa illa haitokei kwa Rasul alayhi salatu wassalam kumshirikisha Allah, kwa kuwa yeye ni maasum. Hatuna yeyote ambaye tunayemuitakidia ana isma sisi Waislamu isipokuwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam na malaika wake alayhi salam. Sisi Waislamu tunaitakidi isma iko kwa hawa. Kwa Rasul alayhi salatu wassalam maasum, amekingwa kutokamana na kumshirikisha Allah. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akisema la in ashrakta, ulama wa tafsiri kila al-Imam Ash-Shawkani rahmatullah alayhi wanasema ala fardhi taqdir, Allah anajalia lau ikitokea huyu mtume Muhammad huyu ambaye ni kipenzi cha Allah, huyu mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambaye ni afdalul khalqi ala al-itlaq, mbora wa viumbe wote, huyu mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambaye amefadhilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mitume na manabii, huyu mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambaye amepewa ash-shafa'ata al-'uzma, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda.
Huyu aliyepewa al-maqam al-mahmud, sahibu liwa, huyu mwenye bendera siku ya kiyama, ambaye mitume na manabii wote watakuwa chini ya bendera yake alayhi salatu wassalam. Lau kama atamshirikisha Allah, yani Allah anatuonesha ukubwa wa ushirikina na hatari ya kuichafua itikadi, kwamba lingetokea kwa huyu ambaye nafasi yake ni hii, Allah anasema la yahbatanna amaluk, la yahbatanna amaluk, wallahi, kwa hakika kabisa zingelianguka amali zako zote Muhammad. Allah anaapa kwenye hii aya, la yahbatanna amaluk, kuna kasama muqaddar, wallahi zitapomoka, zitaanguka amali zako zote, zitaanguka swala zako, zitaanguka saumu zako, kitaanguka kisimamo chako cha usiku, zitaanguka sadaka zako na zaka zako, ataangukiwa na kila amali ya kheri, zitapomoka na kuanguka chini. Allah hakuishilia hapo, anamwambia wala takunanna minal khasirin, na wallahi Muhammad, wewe utakuwa ni miongoni mwa waliokula hasara. Haya ni madhara ya kuichafua aqida, haya ni madhara ya kuichafua shirk, ya kuichafua tauhid kwa kumfanyia Allah ushirikina. Kwa suala la kuisahihisha na kuisawazisha aqida ni suala la mwanzo katika kila da'wa. Kila anayesimama kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi jambo kuu katika mambo ambayo anatakiwa ayasimamie ad-da'wa ila tauhidillah subhanahu wa ta'ala, kuwalingania watu kunako kumpwekesha Allah, kuwalingania watu kunako kusahihisha itikadi zao. Da'wa ila tauhid ni da'wa kuu, ni jambo kubwa kabisa, ni jambo la asili ya mwanzo katika kila da'wa, kwamba watu wasimamie kunako kuwaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwatahadharisha na shirki, shirki ambazo zimejaa katika maisha yetu. Shirki za maneno zimejaa, shirki za matendo hadithia wala usiogope, shirki za itikadi watu wako nazo. ويقال هذا القطب باب المصطفى ووسيلة تقضى بها الحاجات. Watu wanakwenda kwenye makaburi, watu wanakwenda kuomba, wanasema hatumuombi huyu mwenye kaburi, bali sisi tunapitia tu kwake. Bali wengine wanamuomba sahib al-qabr. Wangapi wanamuomba Abdul Qadir Jailani? Ya Abdul Qadir ya Jailani ya musarrif al-akwani. Abdul Qadir Jailani abdu min ibadillah la yadur wala yanfa. Haifai kuelekezewa maombi wala kuomba msaada. Madad ya Jailani, madad ya Jailani, aghithna ya ghauth, tuokoe ewe mwokozi. Wewe mwokozi wako ni Abdul Qadir Jailani. Aina Allah au madha baqiya lillah, yuko wapi Allah? Allah amebakiwa na nini? Ya akram al-khalq mali man aludhu bihi siwak inda huduth al-hadith al-amami. Aina Allah, madha baqiya lillah? Busiri kwenye burda yake, burda ambayo husomwa na watu, imejaa shirk ndani yake, anaombwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati Allah kwenye Qur'an anasema yeye ndiye ambaye anapaswa kuombwa na kuelekewa kwa shida na matatizo. Kwa hiyo tashihi al-aqida ni jambo muhimu kwetu sisi. Amali zetu hazitopokelewa kwa Allah ikiwa tuna uchafu wa akida, uchafu na nongo na takataka za ushirikina, kwamba kuna watu bado wameiegemeza mioyo yao kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima la mwanzo katika da'wa tulisimamie hili, Na dai yoyote anayesimama kwenye saha ya da'wa, kipaumbele chake kiwe ni kuwalingania watu tauhidu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tauhidullah la yanbaghi li ahadin an yamalla min dhikrihi wa tadhkirihi, li'annahu asasu ad-din wa li'annahu min ajlihi khuliqa al-jinn wal-ins wan-nas ajma'in. Allah anasema wama khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun, bali Allah hakuumba mbingu na ardhi isipokuwa kwa haki, na haki ni la ilaha illa Allah, ma khalaqnahuma illa bilhaq. Wafasiri wanasema haki ni la ilaha illa Allah. Tauhid wa tashihu al-aqida amrun la budda minhu, na ndio maana akaanza nalo Mtume alayhi salatu wasalam miaka 13 anawalingania watu la ilaha illa Allah, anawalingania watu wasahihishe itikadi zao, waache kuabudia wale waliowatengeneza kwa mikono yao. Wanamwabudu Lata, wanamwabudu Uzza, wanamwabudu Manata, wanamwabudu Hubal, wanamwabudu Naila. Fara'aytum Lata wal Uzza wa Manata thalithata al-ukhra alakum adh-dhakaru wa lahu al-untha tilka idhan qismatun dhiza. Anawaambia qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah, kwa maana achaneni na wale ambao mnawaabudia kinyume cha Allah, achaneni na yule Mungu ambaye mnamuomba msaada kwenye safari, achaneni na yule Mungu ambaye mnamuomba awape watoto, achaneni na kadha, achaneni na yule Mungu wa biashara. Yote elekezeni kwa muabudiwa mmoja. Wakastaajabu, aja'ala al-alihata ilaha wahida inna hadha la shay'un ujab. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. ونستعجاب. Hii ndio ilikuwa da'wa ya Rasul alayhi salatu wasallam. Hakutulizana katika mji wa Makka akiona wako wanaoabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Aliwafuata watu kwenye magulio yao, kwenye masoko yao makubwa, Dhil Majaz wa Dhil Majanna wa Ukadh, kote huko anatembea. Na katika misimu ya hija haoni kikundi cha watu ila anakiendea, anakilingania juu ya kusahihisha itikadi zao. Ar-Rasulul Akram alayhi salatu wassalam. Iweje sisi turidhie hali hii tunayoiona ya watu wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Jamii iko mbali na upande wa tauhidullah, tauhid ambayo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala ameumba pepo na moto, tauhid ambayo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala anzala al-kutub wa arsala ar-rusul wa farada al-jihad fi sabilillah. Umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah fa idha qaluha faqad asamu minni dima'ahum wa amwalahum. Kwa lazima katika hatua za mwanzo kwenye da'wa tusahihishe aqida, tusomeshane vitabu vya tauhid, tuitambue tauhid na ili tuiepuke shirk. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah, man a'rada 'an at-tauhid kana mushrikan sha'a am aba, wa man a'rada 'an as-sunnah kana mubtadi'an dhallan. Yeyote ambaye ataipuzia tauhid lazima awe mshirikina. Man a'rada 'an at-tauhid kana mushrikan, atakuwa ni mshirikina, shaa am aba, ametaka au amekataa. Sio umeipuzia tauhid, lazima utakuwa mshirikina. Utasema maneno yasiyofaa, utaapa kwa asiyekuwa Allah, utasema haki ya Mungu na mtume, utasema haki ya baba yangu, Utasema haki ya mama yangu, utasema na apa kwa Al-Kaaba, utasema ma shaa Allahu wa shi'ta, utasema laula Allahu wa fulan, mali illa Allah wa anta. Sababu ni mshirikina, umeipuzia tauhid. Kwa hiyo maneno yako hayatotoka kwa mizani, hayatotoka kwa mizani, yatajitokea tu, hujali. Utaapa kwa asiyekuwa Allah. Na Rasul anasema man halafa bighairi Allah faqad kafara au ashraka, atakayeapa kwa asiyekuwa Allah amefanya kufru au amefanya shirki. Kwa nini? Ameipuuzia tauhid. Angelikuwa na ihtimam na tauhid, angeisoma milango yake, angelikutana na mlango unaosema kwamba kuapa kwa asiyekuwa Allah ni shirki, kusema sina mimi zaidi ya Allah na wewe ni shirki, shirkun asghar, na huenda ikageuka ikawa ni shirkun akbar kwa mujibu wa makusudio ya msemaji, kama alivyosema Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi. Na Rasul alayhi salatu wassalam hakuisahau tauhid kwenye mazingira yake yote, bali kwenye maisha yake yote. Yuko Maka kama mlivyosikia, anawaambia watu, anamwambia mmoja mmoja, anakiambia kikundi. Yuko safarini kadhalika, hakusahau upande wa tauhid. Kipindi anatafutwa na makafiri wa Makka, makafiri ambao wametaka kumuua, makafiri ambao wametangaza zawadi nono, yeyote ambaye atajulisha alipo Muhammad au kuleta kichwa cha Muhammad alayhi salatu wassalam, kwamba atapewa ngamia wekundu 100. Kwa maana anatolewa kwenye ufukara, anatolewa kwenye umaskini. Zama zao hamiliki ngamia mwekundu ila mwenye nafasi. Rasuli alayhi salatu wassalam akatoka na Abu Bakr Siddiq, wakajihifadhi katika pango Gharu Thaurin, wakiwa katika harakati za kutoka kwenye mji wa Makka kuelekea Madina. Wakaja makafiri wa Makka mpaka mahala pale kwenye mdomo wa pango. Abu Bakri radhiyallahu anhu yuko na Rasuli alayhi salatu wassalam. Abu Bakri radhiyallahu anhu anaona anakuwa kwenye mazingira magumu, anamwambia Rasuli alayhi salatu wassalam, lau kama mmoja wao atataka kutazama nyayo zake, la absarana, kwa hakika watatuona hapa ya Rasulullah. Zimekuja riwaya zikisema kwamba pale walipoingia alikuja mdudu buibui akatanda kwa uzi wake, kulikuja ndege gani huyo wanamuita njiwa, akataga mayai yake, ishara kwamba kwenye mdomo wa pango hakuna kilichoingia. Lakini wanasema ahlul ilmi hili jambo halikuwepo, hii riwaya haikuthibiti, kulikuwa wazi, lakini hawakumuona Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, wala hawakumuona Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Rasul alayhi salatu wasalam katika hali ya kumtuliza Abu Bakri hofu, anamwambia Abu Bakri, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma. Matunda ya tauhid. Abu Bakri, ikoje dhana yako kwa wawili ambao watatu wao ni Allah? Sisi tuna Allah ambaye Allah atakuwa pamoja naye hafedheheki. Sisi tunaye Allah, Allahu maana. Sisi tuna al-ma'iyya, ma'iyatullah, al-ma'iyatul khassa, mithili ya al-ma'iyya ya Allah aliyompa Musa na Harun, innani ma'akuma asma'u wa ara. Tuna ulinzi maalum, mithili ya nguvu aliyompa Musa ibn Imran Alayhi salam alipokuwa akilikimbia jeshi la Firaun, jeshi la dhalim Firaun al-Ghashum, mbele yao kuna bahari, nyuma yake Musa, jeshi la Firaun. Wakamwambia inna lamudrakun, akamwambia kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Ma'iya, sisi tuna al-ma'iyatul khassa, tunaye Allah hapa atatuongoza njia. Ma dhannuka bithnain Allahu thalithuhuma. Thamaratu tauhid, matunda ya tauhid yanatoka kinywani kwa Rasul alayhi salatu wassalam. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Hakuisahau tauhid Rasul alayhi salatu wassalam akiwa katika shughuli anapambana kwenye vita, vita vigumu kwa Waislamu, vita vya Uhud, vita ambavyo anashuhudia ami yake anauawa Hamza ibn Abd al-Muttalib, vita ambavyo Rasul alayhi salatu wassalam linarushwa jiwe linampata, linampasua, linamtoa damu alayhi salatu wassalam, vita ambavyo Rasul anarushiwa mkuki, analengwa Rasul alayhi salatu wassalam, anatoka mbele yake kumhami Rasul alayhi salatu wassalam Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu. Mtume anamuona Mus'ab anaanguka mbele yake. Vita ambavyo shetani amepiga ukelele kwamba mata Muhammad, vita ambavyo baadhi sahaba waliposikia hii kauli wakatupa chini silaha zao wakisema imata Muhammad falima nuqatil, ikiwa Muhammad amekufa tupigania nini, mwenye dini yake amekufa. Akasema Anas ibn Nadhr kumwambia mmoja waliotupa silaha, qum faqatil wa mut ala ma mata alayhi, simama upambane ufie kwa aliyofia, ikiwa kweli amekufa Rasul alayhi salatu wasallam. Vita ambavyo vilikuwa ni vigumu, Allah amevitaja kwenye Quran, awalamma asabatkum musiba qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Kwenye aya min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum. Abu Sufyan anadhaka kafir radiyallahu anhu akaanza kusema maneno ya shirki. Angalia kwamba tauhid haiachwi, shirki haiachwi hata kwenye mazingira ya vitani, mazingira magumu. Anasema ninamtukuza Hubal. Hubal ni mungu katika miungu yao ya batil. Rasuli alayhi salatu wassalam anawauliza masahaba, kwa nini hamumjibu Abu Sufyan? Yani mnanyamazaje atajwe Hubal wakati ambao Rasulu huyu alayhi salatu wassalam alipouliza Abu Sufyan juu ya uwepo kwa Rasul, ana hakiki afikum Muhammad? Rasul alayhi salatu wassalam anawaambia masahaba, la tujibuhu, msimjibu Abu Sufyan. Afikum ibnu Abi Quhafa, mko naye Abu Bakri? Rasul alayhi salatu wassalam anawaambia la tujibuhu. Afikum ibnu al-Khattab, mko naye mtoto wa al-Khattab, yani Umar? Rasul alayhi salatu wassalam anawaambia la tujibuhu. Hapa akaanza kumtukuza Hubal na kusema hii ni siku ya ushindi na izza ya waungu wetu, wal harbu sijal. Rasul alayhi salatu wassalam anawaambia kwa nini mmenyamaza kimya hamumjibu Abu Sufyan? Kwa nini? Ghiratan ala janabi tauhid, ghiratan ala janabi tauhid, Semeni Allahu a'la wa ajal. Wakasema Allahu a'la wa ajal. Dhata yawm an-nasr wa izzat alihatina. Rasul alayhi salatu wasalam anawaambia semeni Allahu maulana la maula lakum. Kwa nini ameamka aseme na amewataka masahaba waseme? Wamjibu Abu Sufyan, umeguswa upande wa tauhid, hawezi kudogoshwa Allah mbele ya macho yetu na masikio yetu, haiwezi kadhalilishwa tauhidi, sisi tupo, haiyumkiniki wala haiwezekani. Ahlul ilm wakasema, naona kwenye mazingira magumu ya vita Rasul hakunyamaza kwenye kuinyamazia tauhid, lakini kadhalika yupo kwenye nchi yake, kwenye daula yake, ad-daula al-islamia Madina, yuko amezungukwa na al-muhajiruna wal ansar, yuko Madina, lakini hana amani, hana raha, kama ilivyokuja hadithi ya Jariri bin Abdullah akasema siku hiyo, man yurihuni min dhil khalasa, nani ambaye atanitia raha mimi? Hana raha Rasuli yuko Madina? Naam, hana raha. Awaje na raha na ila hali viko vinavyoabudiwa Yemen. Kule Yemen kuna Al-Kaaba, wanaita Al-Ka'batul Yamaniya. Al-Ka'batul Yamaniya ni bait li Khatham wa Bajila, nyumba ndani yake kuna masanamu yanaabudiwa. Yeye yuko Madina lakini hana raha. Nani atakayenitia raha mimi kwa kwenda kuisambaratisha ile nyumba ambayo fihi nusubun tu'bad min dunillah? Jariri anasema fantalaqtu fi 50 wa 100 faris min Ahmas wa kanu ashab khayl wa kuntu la athbutu ala al-khayl فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فوضع يده في صدري حتى رأيت أثر يده فقال اللهم ثبته اللهم اجعله هاديا مهديا. Tukatoka watu 150 wapanda farasi mahiri hodari katika kabila la Ahmas, na mimi nilikuwa ni katika Ahmas, lakini siwezi kuthibiti juu ya farasi. Nikamsimulia udhaifu wangu Mtume sallallahu alaihi wasallam akanipiga kwenye kifua changu huku akiniombea dua, mikono wake ukabakisha athar kwenye kifua changu akisema Allahumma thabbituhu, ewe Allah mthibitishe Jariri bin Abdullah juu ya khail, juu ya farasi. Asema Jarir, fama waqa'tu an farasin ba'd, sikuanguka tena baada ya dua ya Rasul alayhi salatu wasalam, nikawa ni hodari, mpanda farasi hodari, nikaombewa dua, Allahumma ij'alhu hadiyan mahdiya, mjalie huyu kuwa ni mwongozi anaoongoza watu. Almuhimu, wakaenda wakavunja ile nyumba, wakarejea wakampasha habari bwana Mtume alayhi salatu wasallam. Hakuwa na raha, yuko Madina, amezungukwa na almuhajiruna wal ansar. Kwa nini? Sababu kuna shirki inafanyika Yaman. Sisi shirki zafanyika ndani ya nyumba zetu, ndani ya nyumba zetu, familia zetu, watu wetu, mama zetu, baba zetu, jamaa zetu, majirani zetu. Kwa hiyo jambo la kulingania tashih al-aqida ni jambo muhimu. Rasul hakuisahau tauhidi, yuko kwenye maradhi yake ya kufa, anamsikia Ummu Habiba na Ummu Salama, hawa wawili radhiyallahu anhuma walikuwa ni miongoni mwa waliofanya hijra kuelekea Habasha. Wakawa wanasimuliana kanisa linaitwa kanisa Maria, waliliona njiani, wakawa wanataja pale uzuri wake na mapicha yalikuwemo humo ndani. Rasul alayhi salatu wasalam anaumwa, lakini tauhid inaguswa hapa. Anawaambia wake zake, ulaiki shirarul khalqi inda Allah, ulaiki idha mata fihim ar-rajulu as-salih Au al-abdu salih banaw ala qabrihi masjida wa sawwaru fihi tilka as-suwar ala inni anhaakum an dhalika. Hao ni viumbe wa shari kabisa mbele ya Allah. Hao ndio wale ambao wakifiwa na mtu mwema au mja mwema hujenga juu ya msikiti, juu ya kaburi lake nyumba ya ibada. Kwa maana wanajenga nyumba za ibada kwenye maeneo ya makaburi ya wema wao, na wanasawirisha kwa mapicha hayo. Hao ni viumbe wabaya kabisa mbele ya Allah. Mimi nakukatazeni jambo hilo. Na akaomba dua, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ishtadda ghadabu Allah ala qaumin ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Ewe Allah, usilijalie kaburi langu kuwa ni mzimu wenye kuabudiwa. Usilijalie kaburi langu kuwa ni mzimu wenye kuabudiwa. Watu wanakuja wanaomba hapo, watu wanakuja hapo wanaweka nadhiri, kama ambavyo haya aliyotahadhari aliyoyachelea ar-Rasul al-Akram ndiyo yanafanyika kwa kiasi kikubwa kwenye maeneo ya makaburi ya wanaodhaniwa na kuitakidiwa kwamba ni mawali wa Allah. Watu wanakwenda maeneo hayo, utakuta kuna miswala kwenye makaburi. Ina kazi gani hii miswala kwenye makaburi haya? Kuna tasbih kwenye makaburi, za kazi gani tasbihi hizi? Kuna misahafu kwenye makaburi, ya kazi gani? Misahafu hii ina kazi gani kwenye makaburi haya? Haifai kusoma Qur'ani makaburini. La taj'alu buyutakum qubura, msiajalie majumba yenu kuwa ni makaburi, kwa maana mkawa hamsomi Qur'ani kwenye majumba yenu, kwa maana mkawa hamsali kwenye majumba yenu. Swalini kwenye majumba yenu, someni Qur'ani kwenye majumba yenu, kwa kuwa makaburini haya hayafanyiki. Almuhim, Rasul alayhi salatu wasalam ameutahadharisha umma, la khaira illa dalla al-ummata alayhi wala sharra illa hadharaha min. Hakuna khairi ila alishaongoza umma kunako khairi hiyo, wala hakuna shari ila alishatahadharisha umma kunako shari hiyo. Na hakuna khairi kubwa aliyoilingania Rasul kama khairi ya tauhid, na hakuna shari kubwa aliyotahadharisha kama shari ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Hakika ambaye atamshirikisha Allah, Allah ameharamisha pepo kwa juu yake yeye, na makazi yake ya mashukio yake itakuwa ni motoni. Na washirikina siku ya kiyama hawatopata wa kuwanusuru na kuwaombea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Rasul akasema alayhi salatu wasalam katika hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Ubada ibn Samit al-Ansari al-Khazraji Abu al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu, man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu wal jannatu haqq wan nar haqq adkhalahu Allahu al-janna ala ma kana min al-amal. Kikubwa afya siwe mshirikina. Ukifa mshirikina umekula hasara. Allah atukinge na shirki, Allah atudumishe kwenye tauhid na atubakishe juu yake na atufishe katika misingi ya tauhid, sisi na watoto wetu na vizazi vyetu, wazazi wetu, walimu zetu na mashekhe zetu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi, walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan.